Mtazamaji wa Television Tumaini, nakualika sana katika matangazo haya ambapo kwa namna pekee Television Tumaini mara hii imefika katika jimbo Katoliki la Mahenge tayari kuweza kushuhudia maadhimisho ya jubileo ya miaka 25 ya uaskofu wa Askofu Agapit Ndorobo, askofu wa jimbo Katoliki la Mahenge. Mimi ni John Alivet Libongi niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagiri na unyenyekevu na kusifuatana nami katika mtiririko mzima wa vipindi hivi maalum kabisa kutoka hapa jimbo Katoliki la Mahenge. Bila shaka utapenda kulifahamu jimbo Katoliki la Mahenge, lakini awali yote hapa nilipo ni mahali ambapo ni kanisa kuu la Kristo Mfalme lilopo hapa Kwiro, jimbo Katoliki la Mahenge, ambapo kiti cha askofu kipo hapa. Nasi basi wafanyakazi waandishi wa Tumaini Media tuliweza kufika hapa tayari kukuletea kabisa maadhimisho haya ya jubileo ya miaka 25 ya uaskofu huo. Kidogo tukiliangalia kanisa hilo la Kwiro kwa mwaka 1900 mwaka 2014 liliweza kutimiza miaka 75. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba lilitimiza miaka 75, basi wakati huu basi likiwa na miaka 80. Na jimbo tukiangalia kwamba mwaka 2014 lilitimiza miaka 50 toka lilipozaliwa mnamo mwaka 1964. Katika kanisa hili kuu ambalo la kihistoria, kanisa la Kristo Mfalme, ambalo basi yako makanisa mengine ambazo ni parokia, kwamba hapa ni Kwiro, kwamba ndani ya kanisa kuna makaburi matatu ya maaskofu ambao waliotangulia kuliongoza jimbo hili la Mahenge, na kaburi la kwanza ni kaburi la Mwashamu Elias Mchonde ambaye askofu wa kwanza wa jimbo hili. Kaburi la pili lipo kaburi la marehemu askofu Nikas Kipengele ambaye basi ni ye kutoka kule Kilwa Kipatimu, lakini alikuwa askofu wa pili wa jimbo hili, na kaburi la tatu ni kaburi la Mwashamu marehemu Patrick Kiteka. Na mtazamaji, unapotazama basi kama unavyoona kanisa hilo, na kwa pembeni yako kabisa kule kuna shule, zamani ilikuwa ni nyumba ya watawa wa kike wa shirika la upendo wa Mtakatifu Francisco, wa masista wa Mtakatifu Francisco hapa jimbo Katoliki la Mahenge, na kwa sasa ni shule ya sekondari ya Mtakatifu Agnes. Na kulia kwangu kama unavyoona ni nyumba ya mapadri ambapo wanaishi mapadri kwa sasa. Na katika nyuma ya shule ya Mtakatifu Agnes basi kuna makaburi ambapo makaburi walizikwa waamini na kuna makaburi pale ya mapadri. Tutakwenda kushuhudia namna gani tutaona waamini wanavyoshuhudia. Kuna kaburi moja la Padri Mateni ambaye ni misionari wa Kifransisko ambaye alizikwa hapa, lakini kwamba lile kaburi lina miujiza yake, waamini wanakwenda pale na kuchukua udongo na nini basi kuweza kupata miujiza mbalimbali. Na kusihi sana fuatana nasi, na baada ya hapo basi mtazamaji, pia tutajiunga na Monsinyori Raina Lihunde ambaye vika general wa jimbo Katoliki la Mahenge. Yeye atatupatia ile historia hasa ya jimbo Katoliki la Mahenge na shangwe nzima za jubileo hiyo ya miaka 25 ya waskofu wa Askofu Agapit Ndorobo. Nikualika sasa moja kwa moja tuingie katika kanisa kuu la Kristo Mfalme tuweze kuangalia mandhari yake na kuangalia makaburi haya ya maaskofu.
Umekuza miito ya watawa na makasisi.
Na mtazamaji mpendwa wa Television Tumaini, na tuko ndani ya kanisa kuu la Kristo Mfalme, na mahali ambapo nimesimama ni mahali ambapo ni kaltare kadogo ambapo siku ya Alhamis Kuu basi maadhimisho ya kuhamisha sakramenti huwa yanafanyika mahali hapo. Kama unavyoangalia mahali hapo ambapo nimesimama, kulia kwangu ni kaburi la Mwashamu Askofu Nikas Kipengele, askofu wa pili wa jimbo Katoliki la Mahenge, na kushoto kwangu ni kaburi la Mwashamu Elias Mchonde, ni askofu wa kwanza wa jimbo hili la Mahenge. Katika historia ya kanisa kwamba kanisa hili lilijengwa mnamo mwaka 1934. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ukongo wake, kabla ya kuambia limeshatimiza miaka 75, na kwa mwaka huu basi tunasema kwamba inafikia kama miaka 20, miaka 80 hivi na kitu. Kwa hiyo nikualike sana mtazamaji, kwa hiyo tuweze kuombea maaskofu hawa wawili ambao wamelala hapa, na nikitoka hapa moja kwa moja basi tutaelekea kuliangalia kaburi la askofu watatu wa jimbo hili la Mahenge, mahali ambapo basi alipolala. Kama nilivyokudokeza kwamba jimbo hili lilianzishwa mwaka 1964 na askofu wa kwanza ni huyu hapa Elias Mchonde na askofu wa pili Nikas Kipengele. Na kusihi sana fuatana nami hadi tamati ya kipindi hiki.
Ni kaburi la Mhashamu Askofu Patrick Iteka, askofu wa tatu wa jimbo hili la Mahenge. Mhashamu Askofu Patrick Iteka yeye alipata daraja takatifu ya uaskofu mnamo mwaka 1973. Aliweza kuliongoza jimbo hili kwa kipindi cha miaka 20 na alifariki mwaka 1993. Na tukumbuke kwamba askofu wa kwanza Mhashamu Elias Mchonde aliweza kuliongoza jimbo Katoliki la Mahenge kwa kipindi cha miaka 4, na Askofu Nikas Kipengele yeye aliweza kuliongoza jimbo hili kwa kipindi cha mwaka mmoja. Namna gani unaweza kuona kwa tofauti huo wa miaka, na lakini kwamba tunapokwenda kushuhudia sasa leo tunaona kwamba Mhashamu Agapiti Ndorobo basi yeye ameweza kuongoza jimbo hili kwa sasa kwa kipindi cha miaka 25. Nikualike sana kuendelea kufuatilia matangazo haya, na tukitoka hapa basi moja kwa moja tutapita katika sekondari ya Mtakatifu Agnes nyuma yake, ambapo tutaona makaburi ambayo wanazikwa mapadri, ambapo tutaona kaburi kwa namna pekee, kaburi la Padri Martin ambaye basi yeye watu wengi wanakimbilia pale kuchukua udongo na nini. Bila shaka watatueleza nini ambacho wanakipata zaidi, miujiza gani wanaipata kutoka kwa padri huyu ambaye ni misionari wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini. Nikualike sana, endelea kufuatilia na kutazama Television Tumaini. Mtazamaji, sasa niko nje ya kanisa kuu la Kristo Mfalme. Kama unavyoona nyuma yangu ni groto ya Mama Bikira Maria, na kushoto kwangu hapa unaona hii gari ya njano, basi ni jengo la sekondari ya Mtakatifu Agnes, sekondari ya wasichana ambao wanasoma hapa katika kanisa kuu la Kristo Mfalme hapa Kwiro. Nikitembea basi unaweza kuangalia namna gani mandhari hapa Kwiro jinsi ilivyo wakati huu. Basi tukijiandaa kuelekea katika makaburi ya mapadre, kaangalia kwamba kule kwa mbali kabisa ukiangalia kwamba hicho ni chuo cha ufundi Kwiro. Zamani kilikuwa chuo cha ufundi Kwiro. Majengo haya ni ya kanisa. Upande wangu huu hapa ambao naonyesha mkono ni chuo cha ufundi Kwiro, na pale mbele katikati kuna jengo la nasari wanafunzi wale wa chekechea ambao wanasoma hapa, kwamba eneo hili lote mpaka kule msituni ni eneo la kanisa hilo, eneo la Kwiro. Na tukiangalia kwamba kushoto kuna jengo hapa ambapo kuna duka la Wawata, lakini ukiangalia kwa mbali utaziona kota nyumba zile ambazo ziko pale. Zile nyumba ni kota za walimu wa sekondari ya Kwiro. Bila shaka kwamba utaweza kuangalia, tutakuonyesha hiyo sekondari ya Kwiro ambayo iko hapa ndani ya kanisa kuu hili la Kristo Mfalme hapa Kwiro, jimbo Katoliki la Mahenge. Na kusihi sana msikilizaji, mtazamaji, fuatana nasi katika kuangalia mandhari ya jimbo Katoliki la Mahenge, hasa tunaposherekea jubilei hii ya miaka 25 ya Askofu Agapiti Ndorobo, askofu wa jimbo Katoliki la Mahenge. Mtazamaji wa Television Tumaini, sasa nimerudi tena katika maeneo haya. Bado niko katika maeneo haya ya makaburi ya mapadri na nipo katika kaburi la Padri Martin ambaye misionari wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini, na kama unavyoona ni wa kina mama hawa ni sehemu ya wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Basi awali ya yote, ukifika mahali hapo, kitu cha kwanza mara kwanza mimi nilifika hapa peke yangu nikasali, na mara hii basi niko nao, nimeona wamekuja kuja kuangalia hapa, basi watasali afu kisha basi watatuelezea nini ambacho wamekiona au wanafanikiwa sana katika kaburi la baba huyu ambaye misionari huyu ambaye amelala hapa. Karibuni sana tusali pamoja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Utuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote
na milele. Amina.
Mtazamaji wa Television Tumaini, na baada ya sala hiyo moja kwa moja basi nimwalike Padre Abdon Mkope, ambapo basi yeye aweze kutupitisha kidogo kama waamini walivyofika hapa, aweze kutuelezea kidogo kwa historia ya waamini, kwa nini wanapenda kufika hapa mara kwa mara. Mimi nimekudokeza tu, Baba Mkope, karibu zungumze na Television Tumaini.
Asante, karibuni sana. Historia ya Baba Marteni mtaipata kwenye kitabu ambacho kipo, lakini Baba Marteni alikuwa ni misionari Mkapuchini na yeye alikuwa ni mwalimu katika taaluma, na kadiri mlivyosikia mwanzoni, huko nyuma ya makaburi tuna shule yetu ya Kwiro High School, lakini zamani ilikuwa ni Kwiro Secondary School. Baba Martin alipokuwa anafundisha pale kama misionari, ana sifa moja ya kufaulisha, kwamba wanafunzi wake walikuwa wanafaulu sana. Na wakati huo ambapo sisi wengine tukiwa wadogo, yeye alikuwa ni mwalimu na alikuwa wakati huo wakisema ni mitihani ya Cambridge. Wameniambia watu wazee kwamba wakati fulani inaonekana mitihani yake wakati huo ililiki au ilifanyiwa hujuma fulani, lakini waliporudia ile mitihani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inaonekana walifaulu sana. Kwenye kaburi hili ambapo tumesimama sisi kusali, na huyu baba ambaye amelala mahali hapa, kuna mchakato baadaye katika kanisa Katoliki, ingawa itachukua muda wa kumtangaza kuwa mtakatifu. Sasa hivi kuna vitabu vinaandikwa, kuna sala mbalimbali mtaonyeshwa baadaye na wenzetu hawa wa televisheni. Lakini tunakuja kusali hapa, tunatendewa vitu fulani kwa maombezi ya Baba Martin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Baba Martin na tunamuombea. Na katika kaburi hili wanafunzi mbalimbali wakati wa mitihani yao wenyewe watakuwa mashuhuda baadaye, wanakuja kusali hapa kuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamuombea huko aliko, atuombe na sisi ambao bado tuwasafiri hapa duniani. Tunamshukuru kwa kazi nzuri aliyotufanyia jimbo letu na kanisa la Tanzania, na basi tunazidi kumuomba kwamba siku moja tukutane naye huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya kumsikiliza Padre Abdon Mkope, padre wa jimbo la Mahenge, basi moja kwa moja sasa tuangalie kwa hawa wamefika hapa, nini ambacho basi wanafika kwa ajili ya kusali katika kaburi hili na nini ambacho wanafanikiwa. Labda nianze na mmoja mmoja, jitambulishe mama, jina lako nani kwa dakika chache, alafu tuambie kwamba nini ambacho kimekuvutia hadi unafika hapa.
Kwa majina naitwa Oliver Sweetbet Mbawi, ni mzaliwa wa Mahenge, niko kijiji cha Vigoi. Mimi namuamini Baba Marteni kwa mambo mengi ya sifa za wenzangu na sifa yangu mwenyewe. Ninataka kuongea kifupi changu ni kwamba Namwamini Baba Mateni kufatana na matatizo ya mjukuu wangu anayeitwa Maria Magdalena Bora. Alikuwa na matatizo sana ya macho, anajikuna sana, haoni, akiingia shuleni haoni hata ubaoni. Lakini mimi nilianza kusali na mama yake. Baadaye tukamwona mtoto amerudi shuleni siku hiyo na udongo wake. Akamuita mama yake na akaniita mimi, akatuanza kutueleza, bibi na mama, mimi nimeleta udongo kutoka kwa Baba Mateni, naomba nitairishie udongo wangu huu, ninawie, niogee, niweze kubadilika matatizo yangu niliyokuwa nayo. Sisi tukasema amina. Kweli tumeoloweka yale ule udongo tumeuloweka, tukachukua yale maji, akaogea siku 9 mfululizo huku tukisali novena. Baadaye tukaenda naye hospitalini, ndipo walipogundua ana fangasi juu ya macho. Lakini kipindi chote cha miaka 2 tulikuwa tunahangaika tusielewe mtoto anaumwa nini. Hospitalini wanasema mbona mzima tu, mbona mzima tu, mpaka tukafika CCBRT, mbona mzima tu. Lakini tulivyofanya shughuli hii ya kumwamini Baba Mateni na kufanya shughuli ambazo kama nilivyoeleza, mtoto ugonjwa ukajulikana, akaanza kutibiwa. Sasa hajambo, kichwa kimetulia, kuona anaona, anaendelea na masomo. Na muamini Baba Mateni zaidi na zaidi. Tunamwomba Mungu Mwenyezi aweze kumfungulia mlango, awe mtakatifu, tuweze kuendelea kumsifu na kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Naam, asante. Hapa ninaye bibi hapa, tuambie jina lako nani na kipi ambacho umefanikiwa sana kupitia baba huyu na kwa nini uko hapa?
Mimi nimeitwa Imeda Mpanduka kutoka Ukwama. Ninachoomba kuja hapa, nilikuwa na kichwa kinaniuma sana, kichwa sibebi kuni wala sichoti maji, nakaa hivi hivi, kichwa kinaniuma sana. Sasa nimekuja hapa kumwomba baba huyu amenisaidia na kichwa sasa kinapona, naweza kubeba kuni, naweza kuchota maji, naweza kupika. Ndio ninachoomba Baba Mateni anisaidie mpaka sasa. No. Naomba baba nisaidie zaidi na wajukuu zangu na watoto wangu wako mbalimbali huku. Ninachoomba hapa kwa Baba Mateni hapa. Msifu Yesu Kristo.
Ndio mama, karibu, angalia kamera sasa. Tuambie unaitwa nani na kipi ambacho umefanikiwa kupitia Baba Mateni.
Mimi naitwa Fausta Matasi Magwira, niko hapo Togo. Kwa kweli mimi nilikusumbuliwa na magoti haya, nikitembea magoti yote yananiuma, lakini nikaja hapa kwa Baba Mateni nikasali sala zake, nikachukua udongo nikapeleka nyumbani, nika kwenye maji ya baraka, huwa napaka kila siku, napaka miguu kila siku, mpaka leo hii nashukuru Mungu nimefanikiwa, nitembea vizuri. Asante sana na msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu mama, tuangalia kamera, tuambie unaitwa nani na kipi ambacho umefanikiwa kupitia Mateni.
Mimi naitwa Cecilia Bartolomei Mgombere, niko hapa kijiji cha Nawenge. Kwa kuja hapa kwa kabla ya Baba Mateni kufanikisha ninavyosali sala zangu kuombea familia yangu, wajukuu wakiwa wanaumwa, mwili unakuwa na joto sana. Nachukua udongo wa Padri Mateni naweka kwenye maji na mpaka mwili mzima, alafu naona ule mwili unatulia. Nikamshukuru Baba Mateni kwa upendo wako kunisaidia na wajukuu wangu.
Asante. Jina lako alafu tuambie kitu gani ambacho.
Lucina Gerard Mdako.
Rudia tena.
Lucina Gerard Mdako. Mimi nakuja hapa, nilikuwa mdogo, baba yangu kanielekeza nenda kaburi la Baba Mateni nikiwa mdogo. Kanionyesha, maana alikuwa hapa kazini, kanionyesha, nikaja hapa kusali na kuomba. Mimi mwenyewe nilienda Dar es Salaam na kuchukua udongo hapa kwenye harusi. Fika kule nikapiga mgono wa kulia, wakati tunarudi kwenye hall, mkono unaniuma. Nikahangaika, nikachukua udongo wangu usiku, mara na paka, mara na paka. Kwa kweli mkono umepona. Na pili, kuna mjukuu wangu anasoma sekondari ya Nawenge, kumaliza form 4, kwa kweli shule Amefanikisha kwa kweli. Mpaka hapa namshukuru Mungu, ninamwamini Father Martin. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nazungumza na mama hapa.
Kwa majina naitwa Adolfina Nikolai Gutapaka. Mimi nilipokuwa mdogo, wakati nasoma shule ya msingi, tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu kwamba udongo wa Father Martin unasaidia katika kufaulu masomo. Kwa kweli tulikuwa tunaleta peni hapa zinalala ili tukafanyie mitihani, na kwa kweli tulikuwa tunafanikiwa. Baadaye nilivyokuwa mkubwa, kuna siku nilipata ajali ya mguu. Nimedondoka nikaumia mguu vibaya mno hadi nikapoteza fahamu. Waliponifikisha hospitali mpaka asubuhi, kwa imani yangu nikamwambia naombeni rosari yangu na kitabu changu nisali. Wakasema mbona huwezi? Nikamwambia mimi nipeni tu, wakaniwekea kwenye mtu wangu. Kufika asubuhi saa 9, mchana saa 9 ikabidi nipate nafuu. Madaktari kwenda kunicheki x-ray wakasema kuwa mguu wako ni mzima. Kwa hiyo nimetolewa hospitali huku nimetembea na gongo. Nikaamua asubuhi yake kuja na gongo langu hapa kwa Father Martin, nikachukua udongo, nikarudi nyumbani, nikachanganya na maji ya baraka, nikaendelea kutumia udongo kwa kujipaka mguu mpaka nikapona. Na jambo lingine sasa hivi kwa sisi tunavyoamini hapa Mahenge, kwa sababu alikuwa mlinzi wakati bado mzima, alikuwa mlinzi wa mashamba yasishambuliwe na wadudu. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia hata huo udongo kuchanganya na mbegu zetu tunazopanda kwa msimu huu wa masika. Hakuna mnyama atakayeshuka kula muhindi wala kuharibu mazao yetu. Tunavuna mazao mengi kutokana na kuhifadhi udongo wa Baba Martin kwenye mbegu zetu na kupandia. Kwa hiyo kutoka hapa tunaamini kwa Baba Martin ana asili ya utakatifu fulani. Kwa hiyo tunazidi kusali hapa kumuombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumteua na kutangazia kuwa mwenye heri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya kumsikia mama Gutapaka ambaye ameweza kuongelea juu ya Padre Martin, kama nilivyokuambia, kwa kweli ni mafanikio makubwa ambapo wengi ambao wamekuwa kupitia kaburi hili kwa kuja kusali hapa wamefanikiwa. Miongoni mwa mtangazaji hapa nikiwepo shuhuda pia, kalamu yangu ililala hapa wakati wa kufanya mitihani ya darasa la 7, na kalamu katika kulala hapa basi haikuweza kuibiwa. Asubuhi ukija unazikuta salama na mambo yanakwenda vizuri. Nini ambacho nashuhudia sasa, naye mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Agnes, yeye atatuambia anaitwa nani na kipi ambacho wanafanikiwa zaidi katika kusali hapa. Karibu sana. Awali ya yote jitambulishe jina lako, alafu tuambie kwamba nini ambacho mnafanikiwa nyinyi wanafunzi.
Kwa majina anaitwa Alexia Desteris Waya. Ambacho tunafanikiwa katika kaburi hili la Father Martin, tukiwa tuna shida tunakuja kumwomba aweze kutusaidia, tunaombea wazazi wetu, tunafaulu katika mitihani yetu, tunaombea walezi wetu na walimu wetu waweze kutufundisha na tuweze kuelewa tunachofundishwa.
Na mtazamaji, kama unaweza kusikiliza, basi ni sehemu ya wanafunzi ambao wanafanikiwa katika kupitia kaburi hili, na wapo wengi wako ndani ya jiji la Dar es Salaam, nje ya jiji la Dar es Salaam, nje ya Mahenge hapo wamefanikiwa kwa kupitia maombezi ya Padre Martin. Mimi nikutakie utazamaji mwema tu wa kipindi hiki, ambapo kwa namna pekee kama nilivyokuambia nimetembelea jimbo Katoliki la Mahenge katika kushiriki shangwela za Baba Mhashamu Agapiti Ndorobo, askofu wa jimbo la Mahenge, ambapo basi anaazimisha jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wake. Nikutakie utazamaji mwema wa matangazo yetu, na mara hii basi moja kwa moja na kupeleka tuenda kuzungumza na Monsignori Rainer Lihundi, ambapo ni makamu wa askofu wa jimbo Katoliki la Mahenge. Sasa atatupitisha rasmi katika historia ya jimbo Katoliki la Mahenge. Kama ulivyoambiwa basi hapa kipo kitabu cha Padre Martin ninacho, ambapo kila mchakato mzima wa kuweza kutangazwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kama tunavyofahamu katika kanisa, hatua ya kwanza ni kutangazwa kuwa mtumishi wa Mungu, hatua ya pili ni mwenye heri, na hatua ya tatu unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo hatua ya kwanza basi inaanza ili aweze kutangazwa kuwa mtumishi wa Mungu. Hadi hapo basi, mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa. Bado uko nami, naitwa John Livet Libongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagio na unyenyekevu. Natoka katika eneo hili la makaburi ambapo wanazikwa na mapadi na eneo lile ambapo walizikwa waamini wengine, na moja kwa moja naelekea sasa kuonana na Monsignori Rainer Lihundi tayari kwa historia ya jimbo la Mahenge. Asante sana.
Tunakupongeza Baba, tunakupongeza Baba Askofu Agapiti Ndorobo, tunakupongeza
Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya kuangalia mazingira ya jimbo Katoliki la Mahenge hasa katika kanisa kuu, na wakati huu basi tutazungumza na Vika General wa jimbo hilo Raina Lihundi Monsinyori huyo akitueleza hasa historia ya jimbo Katoliki la Mahenge, na hapa niko ofisini kwake moja kwa moja atatusimulia historia hiyo ya jimbo la Mahenge. Baba, karibu sana.
Jimbo la Mahenge limetokana kwanza na jimbo kuu la Dar es Salaam likiwa chini ya Askofu Mkuu Edgar Maranta. Yeye alikuwa Dar es Salaam, lakini alikuwa anaongoza mpaka huku Mahenge. Na mwaka 1956 alipatikana Mhashamu Askofu Elias Mchonde kama msaidizi wake, na huyu alidumu kuwa askofu msaidizi kwa miaka 8 mpaka mnamo mwaka 1964 ndipo jimbo la Mahenge lilipoanza rasmi tarehe ya kwanza mwezi Julai. Baba Askofu Elias Mchonde alipokea jimbo hili likiwa na parokia 22. Wakati huo lilikuwa jimbo moja katika wilaya ya Ulanga Mahenge na wilaya ya Kilombero, ambayo wakati ule ilikuwa wilaya moja, iliitwa wilaya ya Ulanga. Jimbo la Mahenge au jimbo Katoliki la Mahenge likiwa chini ya Askofu Elias Mchonde kama mwanzilishi rasmi wa jimbo hili. Alikuwa na mipango mingi tu kiuchungaji na namna ya kulitegemeza jimbo. Hata aliwalenga sana kwa namna ya pekee wana Mahenge kwa ujumla wao, mpaka alianzisha kama cooperative iliyoitwa UTU, Ulanga Trading Union, ili kuweza kuinua hali za watu wa Ulanga kiuchumi. Lakini bahati mbaya malengo yake yalianza tu kabla hayajashamiri sawa sawa, Mungu akamwita akafariki tarehe 12 mwezi wa 6 1969. Na jimbo hili tuelewe kwamba kwa muda mrefu na toka mwaka 1921 jimbo hili lilikuwa linahudumiwa na wamisionari wa Kapuchini wa Swisi. Ndio tulikuwa tunafanya nao kazi muda wote, lakini polepole wengine walikufia, walifarikia humo, wengine walikuwa wazee wakarudi nyumbani, na mpaka sasa katika jimbo la Mahenge kama Mahenge hatunaye hata mmoja kati ya wale wa Swisi tuliokuwa nao. Sana sana wako wa Kapuchini lakini wazalendo. Na katika jimbo letu tunayo parokia moja tu ambayo hawa Makapuchini wazalendo wanafanya kazi. Jimbo la Mahenge mpaka sasa baada ya kifo cha Askofu Elias Mchonde tulimpata Askofu Nikas Kipengele mwaka 1971 baada ya kufa Mchonde mwaka 69. Huyu kwa bahati mbaya alifariki kwa ajali. Aliongoza tu kwa mwaka moja na miezi miwili hivi. Baadaye tukampata Askofu Patrick Iteka ambaye aliongoza jimbo hili kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 1993 ndipo alipofariki. Akaja sasa askofu tuliyokuwa naye ambaye tunayo sasa, Mhashamu Askofu Agapitus Ndorobo kutoka jimbo la Dodoma, wakati ulikuwa moja na Kondoa. Kondoa lilikuja baadaye. Huyu ndiye tunayo mpaka sasa, na mpaka Sasa tunapozungumza, jimbo la Mahenge lina parokia 33.
Tuangalie juu ya swala zima la miito. Tumeona kama Mahenge hasa kule imekuwa Center of Education, kuna shule za sekondari ambazo zimewazunguka hapa.
Kielimu, jimbo askofu amejitahidi sana kupandisha elimu ya watu wetu katika jimbo hili na hata nje ya jimbo hili. Hivi sasa tunapozungumza tuna shule tatu za wasichana, Regina Mundi, St. Agnes pamoja na Don Bosco ambaye yuko Mtimbira. Mbili za kwanza ziko hapa Mahenge. Aidha tuna shule pia za sekondari kwa ajili ya wavulana, moja iko Malinyi na ingine wako pa St. Joseph's. Karibuni kila parokia kuna zahanati zikihudumiwa na watawa wetu wakishirikiana na walei katika parokia mbalimbali.
Je, baba, unaelezeaje juu ya mafanikio ya jimbo kutoa kwa maaskofu ambapo tunaona wanafanya kazi katika majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki, hasa kwa maaskofu wazalendo na pia kwa kuzaliwa kwa jimbo la Ifakara?
Ya kwetu ni baraka kubwa sana. Kwetu ni baraka kubwa tuweza kupata maaskofu wawili kutoka jimbo hili na wanahudumia kanisa, moja Tunduru Masasi, moja Ifakara, katika jimbo ambalo limemegwa kutoka Mahenge. Kwetu muona kwa ni baraka, kwetu ni furaha kubwa sana. Wala ametupa heshima ya aina yake kwamba na sisi pia kanisa limetuona kwamba tumesonga mbele. Ni furaha kwetu. Tunalishukuru kanisa kutupatia watu hawa. Vinginevyo tungebaki kwamba mbona wenzetu huko wanapata maaskofu huku, sisi namna gani huku? Lakini basi imetupa ni baraka ya Mungu, tunaipokea kwa furaha na tunashukuru.
Mtazamaji wa Television Tumaini, basi mara hii nazungumza na Sister Senorina Likochala. Yeye ni mhudumu msaidizi wa shirika hili la Upendo wa Mtakatifu Francisco, jimbo Katoliki la Mahenge. Awali yote basi nitazungumza naye machache juu ya shangwela za jubileo ya miaka 25 ya uaskofu Askofu Agapiti Ndorobo. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bila shaka kwamba mtazamaji atakuwa na hamu kubwa kutaka kujua katika shangwela hizi za miaka 25 ya uaskofu Agapiti Ndorobo kwamba nyie watawa wa shirika la Upendo wa Mtakatifu Francisco mliishi naye vipi?
Sisi tumempokea baba yetu Agapiti Ndorobo miaka 25 iliyopita. Tumempokea kwa furaha sana, na kwa kweli yeye kama mlezi wa shirika letu bado tunampenda na spidi yake ya kazi bado kama mwanzo. Kwa kweli tunafurahi kuwa naye na tunampongeza sana kwa kufikia miaka 25, na tunamuomba Mungu aendelee kumpa afya njema na tuendelee kufanya naye kazi kama mlezi wa shirika letu.
Ndio. Na katika miaka 25 ya uaskofu wake, kipi ambacho watawa nyie mnamkumbuka daima, hasa tukiangalia katika labda elimu, afya, mnamzungumziaje?
Baba huyu toka amefika amefanya mambo makubwa sana katika jimbo na hususan jimbo la Mahenge. Kwa kweli ameanzisha shule nyingi sana, na katika shule hizo masista wetu nao wanasoma, na tuna masista wanaotoa hudumu wakuu wa mashule mbalimbali, na tunafanya naye kazi kwa kushirikiana vizuri sana, na hata anawapa sponsor baadhi ya masista wetu wanaosoma kwenye shule zake. Kwa hilo tunamshukuru sana. Na kiafya tumeshirikiana naye kabla ya jimbo la Ifakara kumegwa, tulikuwa naye, tunafanya naye kazi sisi katika hospitali ya St. Francis na kwenye vituo vya afya na kwenye dispensary zake. Sisi ni wahudumu, yani tuseme watendakazi wa pili baada ya mapade, sisi tunakuwa watendakazi wa pili wa kufanya kazi naye pamoja. Kwa upande wa miito amefanya kazi kubwa sana kuhamasisha. Tunaona kwenye jimbo lake, siwezi kuongea sana kuhusu mapadre, lakini tunaona tu alama ya uwazi kwamba yeye ana vijana wengi wa seminari ambao tunasema mafrateli kwa lugha nyingine, Wako nasikia wako zaidi ya 30. Kwa hiyo wana miito mingi na anaendeleza kusisitiza kuwa na miito mingi na hata ya utawa. Hata sisi tuna vijana wengi katika shirika letu. Basi hii yote ni juhudi yake. Toka ameingia tulikuwa tuna majimbo kama 4 au 3, lakini mpaka sasa tuko kwa majimbo 7. Na basi hiyo ni vile vile ni juhudi yake, kwa sababu yeye kama mlezi tunapoombwa kwenye jimbo lazima yeye ashirikishwe, lazima yeye aridhie. Basi tuko Mahenge, lakini tuko na sehemu nyingine ambaye yeye kama mchungaji anajua na majimbo mengine na sehemu nyingine wanahitaji huduma zetu. Kwa hiyo anaturuhusu twende majimbo mengine na sisi tunaendelea kupanua utume wetu kule tunakohitajika.
Mbingu ilianza wakati wa Askofu Agapiti Ndorobo au ilikuwa kabla ya hapo?
Mbingu ilianza wakati wake, prosesi ilianza kabla yake, lakini ilianza wakati wake rasmi, wakati wa kujenga. Kwa hiyo imejengwa wakati wa uongozi wake na mpaka imeisha, na mpaka hata jubilei yetu ya miaka 75 tulisherehekea mahali pale. Kwa hiyo yeye ameshuhudia toka zero ground mpaka sasa tulipo pale Mbingu. Kwa hiyo ni sehemu vile vile ya juhudi yake, na ndiye aliyehamasisha tuendelee kuwa na mahali pale.
Ni kushukuru sana kwa mazungumzo haya ambayo tumeyafanya juu ya maadhimisho ya jubileo ya miaka 25 ya waskofu wa Mhashamu Agapiti Fidelis Ndorobo, askofu wa jimbo Katoliki la Mahenge. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema, na nilikuwa nikizungumza na Sister Senorina Likochala, yeye ni makamu mkuu wa shirika au mhudumu msaidizi wa shirika hili la masista hao wa upendo wa Mtakatifu Francisco. Hapo ninapozungumza ni katika nyumba yao hiyo, si nyumba inaitwaje?
Nyumba yetu inaitwa Rivototo, ni jina la Kifransisko.
Rivototo, nyumba ya Kifransisko. Nyuma yangu naliona kanisa kuu la Kristo Mfalme. Basi sina la ziada. Naitwa John Oliver Libongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagio unyenyekevu. Mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa. Asante.
Tunakupongeza